Kwanza unajua wafanyabiashara wapo wengi sana, lakini Issa Tambuu amekuwa ni mtu ambaye anaonyesha upendo kwa kila mtu. Hata ukifuatilia interview zake ni mtu ambaye hajikwezi wala hajawahi kumzungumzia mtu katika engo fulani. Yeye yupo kwa ajili ya yeye na watu wake. Unajua sometimes inatakiwa ukae na watu ambao wanakukubali tu wewe. Inabidi tukae na watu ambao wanatukubali, si ndio? Mi brother namheshimu sana kiukweli. Hata simu yake imeingia saa 12, hebu saa 12 asubuhi. Sio kupiga simu saa 12 asubuhi.
Hatari hiyo.
Simu nikamwambia ndugu yangu nafika hapo mapema sasa hivi. Aisee, vitu hivyo kutana navyo kule. Unajua Doto kakimbia, nikamwambia Doto tajinyea, hujazoea kula vitu vya kizungu. Doto anakula kila kitu, kila kitu alikuwa anakula. Nikamwambia wengine nyoka ni vitu vya kizungu, hujazoea. Katukimbia sasa ndio chooni. Kwa hiyo bwana, sisi tunashukuru sana kwa tumeenjoy. Ukiangalia tena timu tuliokuwa nayo, jambo limekamilika, pia jambo halijawa kitoto, jambo limekuwa kikubwa. Umeona yeye mimi mwenyewe ameniheshimisha. Unajua sisi wasanii tunahitaji kuheshimishwa sana. Kama hivi mimi mwenyewe nimeenjoy. Yaani hii kwangu ni kubwa. Kwa hiyo mimi nashukuru sana brother. Sitaki kusema kwamba kuna gari nanunua, lakini mkitaka kuliongelea nitalijibu pia. Ila namshukuru sana brother.
Gari gani sasa?
Yeye anatamani labda siku moja naye ajipate kwa demu ambaye ni celebrity kama alivyofanya Ndaro kwa Tunda. Labda wewe ushajinasia wa kwako.
Sio kujinasia, mimi nafikiri atuambie ukweli. Penzi lako na Lulu Diva lipoje sasa hivi?
Jamani, mtakuja kuniua jamani. Mnanichonganisha na huyo binti jamani. Lulu Diva narudia tena, Lulu Diva ni mwanangu. Ile ilikuwa ni project ya kazi yake, nyimbo yake ya hapa. Basi. Hakuna jambo lingine tena. Kuna jambo gani jamani? Lulu Diva ana maisha yake, ana mahusiano yake. Mnataka kunivuru, mnataka nipigwe bastola ndugu zangu?
Sasa kwa mahusiano, kumbuka mlikuwa mnapeana pole sana uliporudi Dar es Salaam hapo, yeye ndo alikupokea. Kazi zimekuwa nyingi kati yenu, makumbato ya kutosha, anafanya content na comedian nyingi, lakini za kukumbatiana sana inakuwa ni wewe. Anakuwa free.
Ile ni project bro. Lulu Diva ni mwigizaji lakini pia ni msanii. Ananihitaji mimi comedian kwa ajili ya kupush kazi zake. Ile ni business pia na kanilipa. Sasa why tusisapotiane? Ule ukaribu ni kwa sababu ya kazi. Ile ni kwa sababu ya kazi ndugu zangu.
Ila si hamna ubaya.
Ikitokea labda kuna msanii yoyote labda amekuapproach msanii mwenzio, tutarajie wewe kuingia kwenye mahusiano naye ama hauyaelewi mahusiano ya msanii kwa msanii?
Hakuna jamani, mimi siwafichi. Hawa wadada ambao ni wadada tulikuwa tukiishi kuwaona. Hakuna mtu ambaye atamani kudate na mtu ambaye ni maarufu na ni mzuri pia, si ndio? Lakini sasa hadi itokee nafasi, sio eti utaki kulazimisha lazimisha, watu wana maisha yao jamani. Lakini imetokea mi nani nipinge, ila sio kwamba nahitaji. Umeona, ile ikitokea mi wa kiume bwana, si ndio? Imetokea Mungu amenibless, tunaishi.
Kila binadamu ana ndoto zake. Wakati kabla hujawa star nafikiri ulikuwa na ndoto nyingi sana. Leo kidogo kuna sehemu umeweza kufika. Unatamani kuwa na mahusiano na nani katika mastaa ambao unaoona? Yaani kwa mfano tu yani.
Na hapo hapo umesema kwamba kuna matamanio, kila mtu anakuwa na matamanio.
Kila mtu ana matamanio.
Hao matamanio yako kwa hao
Bwana, mimi watu maarufu ambao ningetamani niwe nao kwenye mahusiano tayari wana watu wao. Kwa hiyo mission failed. Si ndio?
matamanio sio kuwapata.
Sawa, matamanio sio kuwapata.
Ni kuwapata ili kitu kitimie, inabidi uwapate, utishe zaidi. Yes.
Yupi ambaye labda ulikuwa na matamanio naye lakini yupo kwenye mahusiano?
Asitaki kutaja tukorofishana jamani na watu wangu. Mimi naheshimiana na watu jamani.
Hamna, si ilikuwa ni matamanio, yalikuwa ni matamanio yako.
Naheshimiana na watu. Hapana.
Huenda labda wakaja kuachana, akaja kufikiria labda siku moja labda pia aliongea hiki.
Hapana.
Ngoja tu nifikirie kwa sababu sasa hivi mahusiano yangu hayaeleweki.
Si ndo kama hivyo akina si Lulu si nani, yani hivyo, yani kama ingetokea.
Kumbe Lulu Diva yupo kwenye listi yako.
Yani msinichonganishe, mnanichonganisha.
Lulu Diva yupo kwenye listi.
Kaka mbona nichonganisha kaka yangu jamani?
Si umemtaja?
Yani unajua nimesema kwa sababu ni mtu ambaye tunawasiliana, tunabonga. Jamani, Lulu mimi sina mahusiano naye. Sio mtu wangu. Namtamani kivipi? Yani nieleweni.
Ikitokea ameachana na mume wake.
Jamani.
Pointi ya msingi kwa ikitokea ameachana na mume wake.
Yes, yule ni mwanamke mzuri sana. Ikitokea kama ni hivyo, why nisiishi? Napoa tu yes.
Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mungu kwa nafasi ya leo. Pili, napenda kumshukuru Tambuu, Issa Tambuu kwa kuonyesha upendo na mapenzi yake kwetu. Tumeenjoy na tumefurahi. Ameonyesha upendo kwetu na sisi tunampenda pia. Kwa kweli mimi ni fans wake mkubwa na si kwamba nilimuomba mwaliko, no, ni yeye mwenyewe amenialika kutokana na ufuatiliaji.
Nini kinakupendeza na unavutiwa hasa na Tambuu Mota?
Huduma zake ni nzuri za ukweli na uhakika. Pia ni mtu ambaye anafanya biashara lakini ana upendo, ni kama familia yake, familia yeah.
Jumapili leo tajiri ametutoa lunch, unaizungumziaje? Kwa sababu unajua umepata vitu ambavyo labda hukutarajia kuipata.
Timu fulani.
Kwanza kabisa, yani hapa nilipo naemea juu juu. Nimeshiba. Nimeshiba, naemea juu juu, nimefurahi na nimeenjoy pia.